Mambo bado ni moto. Young Africans yaendelea kupigwa faini ya watu wawili. Unataka kufahamu ni kina nani hawa ambao wamepigwa faini na shirikisho la soka Tanzania TFF? Karibu kwenye Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Id Mola. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa kile kikengele ili kuweza kuwa mtu kwanza ambaye utapata story yote ambayo nitakuwa nimekusogezea mwana michezo wako. Nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet. E bwana, leo imetoka tena faini kwenda kwa Young Africans ambao wanahitajika kuitoa kutokana na utovu wa nidhamu katika mechi namba 240 Coastal Union Mangushi Wagosi wa Kaya dhidi ya Young Africans, ambapo mchezo huo ulifanyika mkoani Tanga katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo kocha wa Yanga Luc Eymael ametozwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano, yani interview, na mdhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23, 2020 katika uwanja wa Mkwakwani. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu yakinifu wa kanuni ya 41 kifungu cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Bwana kocha wa Young Africans Luc Eymael anatakiwa kutoa shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kutokubali kufanya mahojiano na kituo cha Azam TV, ambapo yeye ndiye mdhamini kwa namna moja ama nyingine, lakini sio mdhamini mkuu. Mdhamini mkuu ni VPL ambaye ni Vodacom, na ligi hii inafahamika kama Vodacom Premier League. Lakini haikuishia hapo. Kutoka Kongo, raia wa Kikongo huyu Papi Kabamba Tshishimbi naye ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa pia la kukataa kufanya mahojiano na Azam Media katika mechi hiyo hiyo ya Februari 23, 2020. Kumbe mechi hii kulitokea vitu vingi sana. Haya, Papi naye amepigwa faini ya 200,000 kuitoa na TFF. Kwa hiyo takribani 700,000 za Kitanzania Young Africans wanatakiwa wazitoe kama faini kwa utovu wa nidhamu kukataa kufanya mahojiano, na hii ni uzingativu wa sheria ya 38, kanuni ya 38 kifungu cha 18 ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Kwa Tshishimbi ni kanuni ya 38 kifungu cha 18, lakini kwa kocha Luc Eymael ni kanuni ya 41 kifungu cha pili. Bado wanaendelea kudiskasi zaidi TFF, shirikisho la soka hapa, na kamati ya nidhamu ikiendelea kufanya uzuri zaidi kwa kuyachambua yale makosa ambayo yanatokea. Labda tusishangae faini inayofuata ikaenda kwa Azam FC na Mungo na timu ambazo zipo ligi kuu soka Tanzania bara. Nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Id Mula. Make sure na subscribe YouTube channel yetu, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet. Wao ni nyumba ya mabingwa. Behind the camera, my G Mkogoti. See ya next time.